Kila historia yenye ushujaa nyuma yake kuna historia ya machozi. Usimwone mtu ukamtamani ukajua ameinuka tu. Watu, Mungu ametutoa jalalani. Mungu ametutoa kwenye matope. Hatukuwa hata tunapendeza hivi. Tulikuwa tunanuka. Watu hawakutamani kukaa na sisi, lakini Baba anayebadili historia ametubadilisha. Leo kila mtu anatamani kuwa karibu na sisi. Enzi hizo mtu akikuona anakuambia kale katoto tu. Siku sisahau, kila siku nawasimuliaga watu. Siku moja tumefunga shule. Imefungwa shule ile mid-term. Watu wanarudi makwao. Mimi sina hata shilingi moja ya nauli. Sina nauli. Nilikuwa nasoma Bwiru Girls. Kwa hiyo inabidi nitoke Bwiru, nilikuwa naelekea Nyakato. Watu mnaoishi Mwanza. Kwa hiyo umbali wa kutoka shule mpaka mjini ni kilomita za kutosha. Pale tena nichukue safari ya kwenda kule. Niko njiani natembea peke yangu. Peke yangu. Sina hata senti ya nauli. Wenzangu wakawa wamepanda gari. Walivyoniona wakasema yule ni yule. Walivyo wakasema tukifika tu tushangilie kwa nguvu. Walivyofika wakanizomea kwa nguvu, nikadondoka kwenye mtaro. Lakini si mimi ninayetembea tena kwa miguu. Saa hii ninaendesha gari ninalolihitaji. God has changed my history. Mungu amebadili historia yangu. Yumkini hata wewe watu wanakudharau siku ya leo, wanakuita kila majina, lakini amua kutoka kwenye hiyo hali. Yuko Baba anayebadili historia, yuko Mungu anayebadili majira.